Fungua! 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 Msaidie. Haya, fungua kabisa. Fungua tumbo lake. Fungua hata kifua kwa mtoto wake yule mmoja. Mliweka mmoja kwa mtoto. Toa kwa kifua cha mtoto. Toa hiyo magonjwa kwa kifua cha mtoto. Toa yote. Haya, kila magamba mliweka kwa miguu yake. Kila maroho zote mliweka ili asipate mtoto na atumike na shetani. Haya, muondoe. Muondoe kwa kingdom yake, nimemfuta jina lake kwa kingdom yake. Haya, toa maisha yake. Mwachilie hata pio zake. Kile mlifunga kwa tumbo yake. Toa. Toa mikosi yake. Toa mikosi yote. 1, 2, 3. In the name of Jesus. Come out, you spirit of an enemy. Roho ya baharini, kuzimu, malkia wa bahari, spirit of the sea, snake, simama hivi. Sasa huyu ni mke wa mtu. Ulimwengu wa kiroho ameshika hivi. Pepo imemshika. It's not a will. Ni ile ndoto aliota. Sasa unaona hivi yuko baharini anaswim. Malkia, ogelea kabisa utoke huko kuzimu. Ogelea kabisa mtoke. Toka kwa hiyo bahari ya kati, toka Indian Ocean. Misingi yako huko. Toa kila maagano mlimfunga nayo kwa tumbo lake. Na kila mlimfunga nacho. Nini mliweka kwa kifua? Haya, toa. Anasema kuna mtoto wa miezi mingapi? Miaka 3. Unajua hata kunyonyesha alikuwa anyonyeshi. Sawa, kifua chake hakikuwa na maziwa. Tutamuuliza. Vitu tutamuuliza tu. Alafu mtasikia kile atasema. Atoa yote. Toa yote, yote mliingiza kwake. Yote. Kwa mashikio yake mliweka maagano yote, kwa miguu, toa maganda yote ya miguu. Toa maspells zote kwa miguu. Toa yote, miguu yake ifunguliwe kwa damu ya Yesu Kristo. I speak the power of the Holy Spirit. Aya, fungua tumbo lake sasa. Fungua in the name of Jesus. Father, I set her free. I set her free. I set her free. Free in the name of Jesus. Free. I say freedom. Freedom. In the name of Jesus. Freedom. Aya, fungue kabisa. Damu ya Yesu Kristo ikutakase na ikufungue. Kuanzia sasa maisha mapya in Jesus name. Simama. Simama. Kwanza unaitwa nani sasa? Jina lako nani? Hii imeisha. Ni hiyo imeisha maneno. Nimekuzima hizi. Oh. Unaitwa nani jina?
Pili,
Pili. Pili inamaanisha nini? Pili pili. Ama ni? Pili si ni kitu kikali. Pili. Sio mbili, amesema pili. Pili inamaanisha tu. Wewe kuja. Kuja mbili. Dada, mtoto alipokuwa ananyonya alikuwa ananyonya mbona unakataa sinyonye.
alikuwa
Nyingine ilikuwa ina nini? Haikuwa taka, ilikuwa ina maziwa maina.
ilikuwa
Na hiyo nyingine ilikuwa ananyonya.
sijui ilikuwa
Ilikuwa haina maziwa mingi ama kidogo.
nini,
Alikuwa anashiba mtoto wako. Mbona
alikuwa
hiyo nyingine kwa nini alikuwa hataki? Umeota ukinyonyesha watoto usiku kwa ndoto.
nilikuwa nimekaa, nilikuwa na nikaletewa mtoto kwa ndoto pia.
Ulikuwa kuna kwa ndoto ukaletwa mtoto. Sasa hiyo titi lingine likawa limededicatiwa huyo mtoto wa kishetani na ile nyingine ni huyo mtoto wako. Ndio maana akawa halitaki. Si mtoto wako alikuwa anakataa titi nyingine, hata kunyonya hilo nyingine, kwa sababu lina mwenzake ule uliletewa kwa ndoto. Maajabu ya Musa. Sisemi ya kwamba kuja sasa. Sasa nataka ukae kwa Mungu vizuri sasa.
Umenisikia? Hiyo ndio itakusaidia. Umenisikia? Maana usipokaa kwa Mungu, hata kama nitakuombea ufunguliwe, shetani atarudi tena kwako. Sasa wewe ukae kwa Mungu, na kuanzia leo natangaza damu ya Yesu Kristo ikukomboe. In the name of Jesus. Ufunguliwe kabisa na maisha yako yasiyo ya kawaida. Jesus, na unakuwa mkali sana kwa mume wako. Kwa sababu gani? Eh? Mbona unakuwaga mkali hivi? Hasira ya karibu ni ya nini? Eh? Hata hujui. Haujui hasira ni za nini? Unajikuta umejikasirisha mwenyewe tu. Unakuta umekasirika tu mwenyewe. Dada, hasira huwa ni za nini? Si omba hiyo kitu isikufuate, itakuharibia ndoa yako bure. Sawa? Eh, umtakase na umrehemu na umpatie kibali. Kwa mume wako. God bless you.